Wasomali wanajua pahali wametoka.
Wametoka wapi? Tuelezee historia yao.
Wasomali wamekuwa marginalized for long time. Godana, kuna mtu alikuwa anaitwa Dr. Godana alikufa through crash ya ndege 2005.
Walikuwa naishi hapa Kenya?
Alikuwa mbunge, alikuwa anatoka part of Northeastern. Na watu wa Northeastern, they have some clans. The Somali community, they have also their own clans. Na watu walikuwa wanapigania resources. And you know what is the resource? Not even shamba. Shamba wako nayo kubwa. Asal land kubwa kubwa sana. Walikuwa wanapigania nini unajua?
Nini?
Kupigania pale pa kunyushia mifugo nini maji. Walikuwa wanapigania tu, unajua pale kumekauka, kuna pale kidimbwi inakuwa ya maji. Walikuwa wanapigania hiyo resource ya maji, kunywisha nini zao.
Wapi hapo? North Eastern sasa.
Northeastern serikali ilikuwa imeneglect hiyo area kwa muda. So ni watu wako na historia yao, wanajua pahali wametoka. Wanajua pahali wametoka. Let me hang this bag.
Hii bagi inakuwa na nini?
Huh? Hii bag. Just a moment. Hii bag. As I told you, I have a lot of things to be done. Na mambo mengi sana. Nilikuwa nakwambia kwamba wanini wanajua their history, pahali wametoka.
Mm.
The Somali community. They have suffered a lot. And you know what? If you mention people who are doing good economically, the Somalis are there. Na umeona Msomali aking'ang'ana ati lazima akuwe na presidential candidate pale.
Kwa nini?
Kwa history ya Kenya, in the history of Kenya, the political history of Kenya, umeiona Msomali aking'ang'ana kuwa na candidate wenye watu wanang'ang'ananga, Kalonzo wetu lazima akuwe pale. Oh, Raila, sisi kama Wanyanza tumesema watu wa mlima, Gachagua, Ruto, Kingpin nini. Umeona waking'ang'ana, hata wananga Kingpin, hata hizo vitu hawana, haziko kwa akili yao.
Ni wanabiashara tu.
But economically, how are they doing? Na hata hawafikirii kuweka candidate, but they are doing well. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba baraka, na nitakuwa mchoyo wa nini wa fadhila nisipowasifu ndugu zangu wa Somali. Wanajituma.
Wanajituma.
Wasomali wanajituma and they don't lean on political nini advantage. Hawategemea ati mtu wetu achukue power ndio apewe soft loans. Hawategemea ati lazima waende kwa siasa ndio wafaulu. They are struggling and as I said earlier, hawategemei shares ati lazima mtu wetu akuwe pale ndio tupate shares.
Hawategemei shares.
Kuanzia 2010 mpaka saa hii huwa wanapewa CS wangapi? Moja. Kwani walio wamepewa CS wangapi? Wametajirika. Wakikuta sasa hii wako na CS wangapi? 8. Bado shida mingi, wanalia. Wamekuwa na president wangapi? Watatu. Shida tele. Wajaluo na Raila wao wamekuwa na ma CS wangapi? Wamekuwa kwa kila serikali, shida tele. Wakamba kazi nani, Kalonzo amekuwa vice president, shida tele. Look at the Somali. Hawajai kuwa na candidate, hawajai ng'ang'ana kuwa na mtu kwa serikali, but they are doing well. Kwa hivyo Mungu akitaka kukubariki, baraka, baraka, amekuona wewe, nataka kukubariki, atakubariki. Kwa hivyo Msomali amebarikiwa. Dua yake anakaa chini kwenye mswala na kuomba Mwenyezi Mungu ambaye anamjua yeye kivyake, ndio Mungu anamubarikia hapo. Na swali lingine,
Tofauti ya Borana na Wasomali ni gani?
Borana anakaa Northern Kenya, na Mborana asili yake ni Ethiopia.
Ethiopia.
Lakini Msomali asili yake ni Somalia. Lakini kwa maana kuna ile watu kuwa kwa uwiano wa karibu kama vile Wakisii na Wajaluo na Wakalenjin na Waluhya vile wanavyoambatana hivyo geographically, lazima kuna vile pia vitu watakopakopa Nini, ndio naona pia Borana na Wasomali kuna vile kufanana fanana nini, vile Mumeru na Mkikuyu ama Mkamba na Mkikuyu vile wameishi kwa pamoja, ama Mtaita na Mkamba, unaona hiyo weupe weupe nini, hali yao nature vile wanakaa, ni vitu kama hizo.
Na siri so ukiangalia wa Somalia, siri ya kuchukiwa ni kwa sababu wanafanya vizuri.
Msomali kwanza vile nimekwambia ni mtu ana chuki.
Anachukiwa
Msomali akienda kule Umarekani atakumbuka mwenzake aliyemwacha nyuma. Kwa mfano Wakamba wamekuwa kwa industry ya taya za gari, walikuwa wanafanya retread ya gari, lakini walifanya hiyo kwa muda mwingi, na Kalonzo wao alikuwa kwa serikali, badala awasaidie how they can improve on that, Kalonzo hakuwasaidia. Lakini wakati wa corona nini mmoja tu alifikiria Msomali, akasema tufanye namna gani, maana sisi tuko na magari mengi, lakini ukienda Australia kampuni ya Samia Africa imefunga, Michelin imefunga. What do we do? As supply ni nita za kitu na supply bei iko juu sana. Akapata kibali, wakaenda China, wakachanga pesa, wakaleta taya. Siku hizi wameingia kwa biashara ya taya na wakatrasiana. Sahii wewe mtu mmoja ati hizi sako zetu za sisi nywele nyeusi, utrust wenzako waine mchange pesa mwapatie ende China kwenda kuleta product. Ya kwanza, kitu ya kwanza akifika huko ni kwenda kunyorosha mwanamke kwanza, pigwe masaji na hiyo pesa yenyu kwanza.
na hiyo pesa yenu.
Acha tu nicheke. Haya, umeona Msomali akitengeneza watu we call circles. Umemuona akitengeneza merry go round.
Hawatengenezangi,
Enda kwa sisi nywele ngumu tumefanya
hawachukui hata loan.
enda kwa bibi zetu hao nywele ngumu, hao mama bibi zetu wa mtaa wako na vyama vyama na vyama vyama na vyama, hatuendelei. Haya, Msomali anazaa Gor Mahia mzima, aweki hii sindano, anazaa Gor Mahia mzima na substitute tena, ikizidi tena analeta bibi mwingine tena bibi anazaa AFC mzima na substitute na anawalisha na Mungu anamuongezea mali. Wewe uko na katoto kamoja, bibi ameweka hii sindano na bado school fees imekushinda. Hiyo si ni baraka? Pali kuna baraka, tukubali kuna baraka.
Wasomali hawatumiangi family planning ama
Msomali atumie family plan wapi? Asome Korani alafu akuje kufanya family planning? Msomali hatumii family planning, na Msomali ndiye yuko na bibi wawili watatu, na Msomali anazaa bila break, na vile anazaa ndivyo anabarikiwa. Na wewe umezaa kamoja, bibi ameweka sindano na bado kana kushinda kumanage, na mnapigana na huyo bibi divorce hapa pale.
mnapigana na huyo bibi.
Kwa hivyo kama Mungu amebariki jamii ya Wasomali, amebaibariki. Mwingine anasema ati Wasomali ni wachafu. Watu ni wajinga. Wasomali ni wajinga, wachafu, wanajipakapaka maperfume. Ile perfume Msomali anajipaka unaiweza bei. Mtu kuvaa kanzu nyeupe akashinda nao kuanzia asubuhi mpaka jioni ikiwa nyeupe, huyo mtu ni msafi ama ni mchafu?
Ah, ni msafi.
Ni msafi. Kumaintain hiyo kanzu nyeupe kuanzia asubuhi mpaka jioni, alafu nasema huyo mtu ni mchafu. Wewe ndio mchafu.
Kwa hiyo video recently kuna watu walikuwa wanasema utembee BBS Mall. Sijui kama umepata hizo comments, messages.
Pale BBS nimeona
Juu wengine wangependa wakupatia iPhone 17, walipenda vitu unaongea sana.
mimi hakuna mtu amenipigia simu yoyote na hata hakuna mtu ambao nimeongea naye kuhusiana na swala lolote.
Lakini I think watakupigia juu wengi wao walisave namba yako.
Wachana hiyo maneno. Hayo ni maoni mimi natoa tu. Mimi sitoi tu kwa maana si mtu natoa maoni tu. Na jambo lingine ambalo lipo kweli,
Ah, acha nikuache juu ulikuwa na haraka sana. Sasa ulikuwa na haraka kwenda wapi?
mimi kwanza kabisa nilikuwa na petition zangu za umuhimu. Nilikuwa na petition kidogo. Petition nataka ya imeweka hapa kwa hii bag. Hii bag imebeba petition. Hiyo petition watu waache kuongea kilugha CBD
Hapa Nairobi.
hapa Nairobi.
Umeanza hiyo?
Naanza petition. Si nilikwambia ile ingine yenye nilipeleka iko kwa process. Watu wako na ujinga hii town.
So
Kwani lazima waongee Kilugha ndio tujue umetoka Kiambu? Lazima waongee Kilugha ndio tujue umetoka Siaya? Ama lazima waongee Kilugha ndio tujue umetoka Bomet ama umetoka Kangundo?
si ndo nijue mtu wa nyumbani. So hii petition inasema official language
Hii ni petition, ni kuhakikisha ukishaingia Nairobi lugha yako naiwacha huko kwa gari. Hiyo gari imekuingiza, kama ni North Rift, kama ni Mbukinya, kama ni zile za kutoka kwa mlima huko pale Tirum, unawachia hapo malugha zako mwa.
Kiswahili na Kizungu hapa town.
Aterere, omera, omwana wefu, gaki gaki, Chamge, siji nesa nesa, twekala twekala Nairobi.
Chamge.
Hiyo vitu naitoa. Kishafika Nairobi, lugha ni Kiswahili. Hiyo ndio petition yenye nang'ang'ana nao yenye iko hapa ndani.
Luka na Kizungu, Kiswahili na Kizungu.
Kiswahili.
Kiswahili.
Kiswahili sio Kizungu. Kiswahili sio Kizungu. Kiswahili.
So unaenda wapi, parliament ama wapi? Attorney General.
Mimi masaa yameisha, nimekuwa nikitengeneza tengeneza nimalize niende pale kwa ni petition. Hii petition lazima ni mswada waipitie, naipeleka kwa County Assembly of Nairobi. Speaker na County Assembly Nairobi ndio ataipokea.
Na uko na mambo mengi.
Mambo ni mengi, masaa ndio machache.
Asante.
Shukrani.